Asante sana, asante sana. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Ndugu zangu nyinyi, sasa mapinduzi yana tabia ya kujirudia rudia. Hiyo pointi ya kwanza ambayo utakuwa ishikilie. Ishikilie hiyo pointi ya kwanza. Mapinduzi yana tabia ya kujirudia rudia. Hiyo ni moja. Jambo la pili, mapinduzi yana tabia ya kusambaa. Yaani yanasambaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Mapinduzi yana tabia ya kusambaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Lakini la tatu, fahamu tu ya kwamba katika nchi ambayo mapinduzi yalikotokea, fahamu ya kwamba kwenye nchi hiyo inawezekana sana mapinduzi yakatokea tena, alafu na tena, alafu na tena na tena, sababu tu mapinduzi yana tabia ya kujirudia rudia. Endapo tu viongozi watashindwa kusimama vizuri, viongozi wataendelea kuwa vibaraka wa mataifa ya kimagharibi, viongozi wataendelea kusimamia matumbo yao na kusahau matumbo ya walio wengi, mapinduzi yataendelea kutokea katika mataifa ya Afrika miaka na miaka. Tulizungumza siku moja tukasema Wagner ni habari nyingine, na Wagner ni Prigozhin. Nikamwambia Isaya Benson Mwakilembe, wana IBM channel, wana MBM channel, wababe wa kivita na historia ya dunia. Nikawaambia kwamba Wagner bila Prigozhin inawezekana? Wagner ama Urusi bila Wagner inawezekana? Kwa sababu kumbukeni kwamba moto ambao ulikuwa unaupeleka ule mzee wa watu hayati marehemu yule Prigozhin, kamanda kiboko ya wahuni wote na matapeli, mkombozi wa Bahamuti, mkombozi wa Syria, mkombozi wa Afrika, mkombozi wa Crimea. Kwa sababu kumbuka, ndio watu wao Prigozhin iko chini ya Urusi, ndio Prigozhin ilikuwa kwa asilimia kubwa ama kwa 100% inafadhiliwa na Urusi, kwa sababu wapiganaji wa Prigozhin walio wengi ama karibia wote wanatoka vijijini ndani ya Urusi, na wengine ni wafungwa na wengine wakuji, yani wapo mle, wengine ni wastaafu. Hao ndio wapiganaji wa Wagner. Sasa Wagner ya Prigozhin ni tofauti na Wagner hii mnayoiona leo. Wagner ya Prigozhin ni kana kwamba ilikuwa yaani ulikuwa unaenda na muda. Yaani ni mchaka mchaka. Yaani ni msobe msobe. Yaani ni kimbembe, yaani ni mpekeche. Yaani Wagner ya Prigozhin ilikuwa ni Wagner yenye nguvu. Ilikuwa ni Wagner ambayo iko serious mno. Very determined, well equipped, well disciplined. Walikuwa wako vizuri. Wagner ya Prigozhin. Sasa Prigozhin, bwana Prigozhin pale, alafu Dmitry Utkin, hawa watu wawili na viongozi wengine waandamizi kama saba wa lile kundi, wote wamekufa. Wote wamefanyaje? Wamekufa wote kwenye ile ajali ya ndege ambayo kifo chake kina utata. Uchunguzi unafanyika bado, majibu hatujapata, kifo chake kina utata, na majibu ya juu ya kifo cha Prigozhin huenda yakaja yakakushangaza. Japo walio wengi wanaamini ya kwamba mtata huyu Vladimir Putin ndio amehusika na kifo cha ndugu yake, lakini hata hivyo yule Putin ni zaidi ya vile tujuavyo sisi. Putin anafahamu watu wake vizuri kuliko sisi. Kwa Putin yuko vizuri, na Putin shaambiwa anaga muda wa kumsamehe mtu, na Prigozhin alishaingia kwenye mtafaruko na Vladimir Putin. Lakini je, tunarudi kwenye ile Wagner sasa, ile Wagner ya sasa ya Prigozhin ilikuwa ni Wagner ya moto. Palikuwa hapapakuliki pale, palikuwa paliki pale. Ile Wagner ilikuwa ni Wagner ya moto, mzee wetu Prigozhin. Sasa hoja yangu na hivi, wazungu hawasahauki mambo yao, na wazungu ni watu wa visasi.
Yaani hata kama wao ndo, wao ni visasi. Na wasahaugi mambo yao, ni watu wa visasi. Na wana tabia ya kurudi tena na tena. Mapinduzi yamefanyika Burkina Faso. Ibrahim Traore kijana mdogo sana ambaye amepata uungwaji mkono mkubwa sana na vijana wenzake na Afrika nzima. Ibrahim Traore, Burkina Faso. Ndani ya Burkina Faso yako makundi ya kigaidi, afu wako waasi ndani ya Burkina Faso. Ibrahim Traore amejitoa kafara yeye kama yeye kwa ajili ya kupambana sawa na Mfaransa ambaye amekalia nchi ile kwa zaidi ya miaka 140. Na tangu mwaka 1888 Mfaransa yuko pale, mpaka mwaka 1960 Mfaransa yuko pale, mpaka amekuja kaingia Thomas Isidore Noel Sankara akamnyoosha Mfaransa, wakamuua 87 kwa kumtumia Blaise Compaore ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Thomas Sankara. Kwa Mfaransa alimtumia Blaise Compaore kumuua mzalendo Thomas Sankara 87. Sawa? Miaka 27 mbele, mwaka 2015 kama sikosei. 2015 Blaise Compaore akapinduliwa, akaondoa madarakani na bunge la nchi hiyo na wapinzani pia. Wapinzani walifanya kazi kubwa sana kumuondoa dikteta kibaraka mtiifu Blaise Compaore ambaye alidumu madarakani kwa miaka kama 27 hivi kuongoza Burkina Faso. Mapinduzi haya yana tabia ya kujirudia rudia kwenye nchi endapo tu makosa ya mwanzo yasipoangaliwa kwa makini. Mapinduzi yana tabia ya kujirudia rudia. Sasa juzi Jumanne wiki hii inayoisha, sawa, hii wiki ya mwezi wa wiki ya mwisho ya mwezi wa 9 2023 kuelekea mwezi wa 10, sawa, mapinduzi yamefanyika, majaribio, yani attempt to overthrow or attempt to murder or attempt to remove the existing government of Burkina or Burkina Faso, kumuondoa Ibrahim Traore. Baada ya Mfaransa kufukuzwa pale Burkina Faso, magaidi wakapata nguvu. Kwa ndio magaidi ama waasi ndani ya Burkina Faso wanamiliki sehemu kubwa sana ya ile nchi, sehemu kubwa sana. Na wale wote ambao wamejaribu kumshughulikia ama kumpindua Ibrahim Traore wanalionja sasa hivi joto la jiwe. Kwa Mfaransa kaondoka, Mfaransa kaondoka, lakini yupo ndani ya Niger, yupo ndani ya Burkina Faso, yupo ndani ya Mali, yupo ndani ya Guinea, yupo sababu tayari kuna baadhi ya watu pia wananufaika. Vibaraka wapo Afrika nzima, vibaraka wapo Afrika nzima na wataendelea kuwepo, wapo vibaraka Afrika nzima. Kwa bado serikali ya Burkina Faso na Niger wanayo kazi kubwa ya kusafisha na kuwagundua wapi ambao ni hatari kwa mataifa isipokuwa, lakini nje hapo Mfaransa ataendelea kujaribu na kujaribu kupandikiza mapinduzi na mataifa hayo mpaka pale ambapo atakapofanikiwa kumweka kibaraka mwingine tena. Kwa hiyo huwa hawaachaje hao watu. Kuna msemo mmoja unasema kwamba ukishindwa kutoka kupitia mlangoni tumia dirisha. Ukishindwa kutoka kupitia mlangoni tumia dirisha. Ama ukishindwa kutoka kupitia dirishani tokea mlangoni. Yaani kwamba if you cannot get out through the window then use the door. If you cannot get out through the door then use the window. Ndio wazungu wanatumia sasa huo msemo. Hawaendagi moja kwa moja. Katika hotuba ya David Dacko, alikuwa rais wa kwanza nadhani wa Afrika ya Kati, Addis Ababa, Ethiopia, akiwa anahutubia wakuu wa nchi zaidi ya 32 tarehe 25 mwezi wa 5 963, alisema kwamba hawa wazungu wameondoka Afrika lakini watarudi tena kwa njia nyingine. Simon Chipwepwe Zambia, aliwahi kusema kwamba Hawa watu hawawezi kuondoka, watarudi tena. Sasa Mfaransa, magaidi wamepamba moto Niger, magaidi wamepamba moto Burkina Faso. Sasa wakati wowote, muda wowote, unaweza kuja ukategemea tena mapinduzi mengine yakatokea ndani ya Burkina Faso ama ndani ya Niger ama ndani ya Mali, anytime, no sooner no later, pale bado pamoto. Wazungu hawakubaliki kirahisi rahisi, hawakubaliki rahisi rahisi. Mkijisahau tu habari imeisha, mkijichanganya tu habari imeisha. Hawakubaliki kirahisi rahisi. Wengine wako Burkina Faso wamezima mapinduzi ya kumuondoa Ibrahim Traore ndani ya Burkina Faso. Wengine wako Mali, na moja ya jukumu kubwa la Wagner ndani ya Mali ni kulinda serikali ya madarakani na viongozi wake, kulinda ikulu ya Mali ni mnei, kulinda uvamizi wowote ule, usalama, kutoa mafunzo kwa wananchi wa Mali au Niger au Burkina Faso. Sasa Wagner ndio wamezima mapinduzi ambayo yalikuwa hayatokei na Burkina Faso. Wagner wamezima mapinduzi. Kwa bila Wagner Ibrahim Traore sasa hivi tungemsahau. Bila Wagner Ibrahim Traore tungemsahau. Kwa katika hizo nchi mapinduzi yataendelea, yaani wale vibaraka na wale wauni magaidi ya wote wataendelea kujaribu na kujaribu na kujaribu kufanya mapinduzi katika serikali hizo. As long as bosi wao ama Mfaransa ama Marekani anazidi kuwafadhili, wataendelea kujaribu na kujaribu. Isingekuwa Wagner tungekuwa tunazungumza mengine nchini Niger. Isingekuwa Wagner tungekuwa tunazungumza mengine nchini Mali au Burkina Faso, mengine kabisa. Sasa Wagner wanazima, unaambia Wagner wanazima kila siku mapinduzi. Kila siku wanazima mapinduzi, uvamizi. Kila siku Wagner wanazima mapinduzi, uvamizi. Lakini Wagner ya Prigozhin ingekuwepo, mungesikia mengine barani Afrika. Wagner ya Prigozhin ingekuwepo, mungesikia mengine barani Afrika. Hii Wagner sasa sio ile ya mzee wetu Prigozhin. Hii ni nyingine. Hii ina picha nyingine. Wale wa Prigozhin walikuwa ni wa moto zaidi. The most deadly Mamluk walikuwa ni wale waone hatari zaidi. Sasa Afrika isipokuwa makini, mapinduzi yataendelea kuwepo zaidi na zaidi. Kwa hata hivyo tumshukuru Vladimir Putin kwa kuweka ulinzi Mali, kuweka ulinzi Niger, kuweka ulinzi Burkina Faso. Nje hapo mataifa yetu sisi wa Afrika ni mepesi mno. Mepesi mno. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo tu.